Sawa wapendwa, anatupa kufuatana na hali zetu. Sasa baba, sisi siku nyingine anatuchambua mbele ya washirika. Ukitaka uone watu waliokomaa, akuchambue baba kama alivyotuchambua jana. Usiseme amemchambua, ametuchambua. Hata wewe kuchambuliwa humo. Anaweza mmoja akawa ndio kama kafara ya kwetu kama Yesu alivyotolewa, ila wengine wote tuna matatizo, sio Adamu tu. Kujua ni kweli, kila anayeamshwa anakuta naye ana mzigo. Ndio ile Yesu alisema si ana dhambi apige huyu mtu. Kila mtu akiona anasema mimi juzi nilikuwa na kashikaji kule hawakuniona. Nimeambia huyu mama hakuja kuolewa. Mungu ananiambia Esther kwa mfalme hakwenda kuolewa, alikuwa anaenda kuikomboa Israeli. Anawakomboa watu wake. Sasa tukimwombea na mama, naomba ujue kwamba hujaja kuolewa mama. Wanaoolewa hawaji kwenye mambo kama haya. Huu uwanja kuutoa ni mgumu. Unajua kuna watu wanatamani tu, ningeolewa na askofu. Ni pagumu. Acha kutamani mpendwa, ni pagumu. Kuna vikwazo, kuna mabomu, yengine ya kurusha na mikono, yengine wametega ardhini uyaoni, ukikanyaga namna hiyo, hai, kuna ugumu. Kukaa na mfalme ni kazi. Esther mwenyewe anasema neno, anasema shuka. Tuombeane. Alafu msipende nitafasiri unavyotaka. Sio roho huyu. Angesema hivi, alafu ungesoma na vifungu. Watu wa Mungu wameandika vifungu hapa. Tunachongoja ni matendo kwako. Vingine unavyo na kwenye Biblia yako. Mpaka mtumishi wa Mungu nilianza kumwonea huruma. Unajua mimi mtu anapotangaza mema wa Mungu mkono naanza kusikitika moyoni. Jamani, tutunze vitabu. Wana umo umo na hiyo mizigo. Jamani, huyu mtu ametusaidia jambo lenyewe tusingeliweza kulifanya. Kuandika kitabu na kukileta ni kitu kitakachopita na kudumu milele. Ninavyosema milele, hata tukifa, hata Yesu akija, tayari itakuwa hili jambo limetumika mpaka anapokuja. Mimi niseme hata kama kitabu sitasoma, nikikiweka tu ndani kitafanya mambo. Ni wewe unaamini vipi? Rahabu kakitambaa kaamini kakafanya mambo. Niwaambie wapendwa, tusiwe hivyo, tuwe watu wa kutii. Nilivyoangalia umati jana huu na vitabu hapa, nikasema no, kazi ya mtumishi wa Mungu kwenda kuchapisha vitabu. Nyie tusiwe hivyo, tumtie moyo mtumishi wa Mungu. Sio kwamba pesa. Mimi niliwaagizia wenzangu, kwa hiyo matokeo yalipokuwa yanatokea nikacheka sana. Wakati niko asubuhi kweli niamka saa 9 kuomba, nikawaambia wazazi wangu pale na dereva wangu, nikamwambia wapendwa, Mungu ananiambia leo katika vitabu hivi kuna mtihani. Hebu niongeze bidii ya kukusanya pesa, kuna mtihani. Sio Mungu aliyosema, ila kuna mtihani. Mungu anataka kaangalie tumeipenda vipi kazi ya Mungu na tunatii vipi maono haya. Nikasema sasa kuna mtihani tutaenda kuona huko ulipotokea. Baada ya kushangilia mtikisiko, ila nibebe pesa zangu, asanteni sana.